Pole kwa watumishi wa Mungu, pole kwa waamini katika Kristo, pole kwa Wanigeria, Afrika na dunia kwa ujumla. Pole kwa watu wote waliokuwa wakiponywa na mahubiri ya TB Joshua. Pole ziende kwa wote walioguswa na taarifa za msiba wa mtumishi huyo. Hebu tupate wasa kidogo turejee wasifu wake, matendo yake na kazi yake iliyotukuka aliyotenda katika siku za uhai wake. Mimi naitwa Omar Zongo. Licha ya kwamba dunia inaendelea katika nyanja za teknolojia na ugunduzi, lakini bado hakuna aliyegundua siri za kifo. Mpaka sasa kifo ndio kitu pekee ambacho kipo katika ulimwengu wa kificho usiojulikana sura yake wala umbile lake. Yupo mtabiri mmoja mashuhuri duniani. Alikuwa bingwa wa kutabiri na kuona yatakayojiri siku za usoni. Kwa kinywa chake aliwahi sema, mwaka 2000 ndio mwisho wa dunia, na matokeo yake yakawa sivyo, bali ulikuwa ni mwisho wa maisha yake. Huo ndio ulimwengu wa kifo ulivyo. Ni ngumu kuijua siku wala saa ya kwako wala ya ndugu yako wala ya jirani yako. Nawaza kama tungelikuwa tunajulishwa siku na saa za vifo vyetu, tungekuwa na hali gani siku moja kabla ya siku ya kifo chako kufika? Kifo kinaumiza sana. Ni hakika kama kungelikuwa na teknolojia ya kuzuia kifo, kuna baadhi ya watu tungelikuwa nao hadi hivi leo katika ulimwengu wa walio hai, na pia hii leo tusingekuwa tunazungumzia kifo cha TB Joshua, mtu ambaye jarida maarufu la Forbes mwaka 2011 lilimtaja kuwa anashikilia nafasi ya tatu katika wachungaji matajiri zaidi nchini Nigeria, akiwa na utajiri unaokadiriwa kufikia dola za Kimarekani milioni 10 mpaka 15. Kama hivyo ndivyo basi, nina uhakika kama teknolojia ingeshindwa kuzuia kifo cha TB Joshua, basi pesa zake zingetoka benki na kuzuia mauti yasimkabili mchungaji huyo aliyegusa mioyo ya wengi ndani na nje ya Nigeria. Mtumishi huyo wa Mungu amehusika katika miujiza mingi aliyotenda enzi za uhai wake. Mamia kwa maelfu ya watu wamefunguliwa na kupokea uponyaji kutokana na huduma aliyokuwa akiitoa. Hakika ya mtumishi huyu katika siku za kuishi kwake amejitwalia umaarufu mkubwa katika nchi nyingi za Afrika na barani Ulaya na Asia. Umaarufu uliotokana na kutabiri mambo mbalimbali ambayo baadaye yalitokea kweli na kuripotiwa na vyombo mbalimbali vikubwa na vinavyoheshimika duniani. Pan Africa Magazine iliwahi kumtaja Nabii Joshua kama moja ya watu 50 kutoka Afrika wenye nguvu na ushawishi mkubwa katika jamii, na pia wakamtaja kama moja ya watu wenye umaarufu mkubwa sana duniani. Katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, TB Joshua amefanikiwa kuwa na wafuasi wengi zaidi. Mfano ni Facebook peke yake, ana zaidi ya wafuasi milioni 1,800,000, na baadhi ya video zake YouTube ziliwahi kuleta msisimko mkubwa kwa watu mbalimbali, hasa waliokuwa wakisambaziana ili waone baadhi ya tabiri alizowahi kutabiri na zikawa kweli. Kama haitoshi, TB Joshua amewahi kutunukiwa nishani kama Officer of the Order of the Federal Republic OFR kutoka kwa serikali ya Nigeria mwaka 2008, na pia aliwahi kuchaguliwa kuwa mtu wa karne toka kabila la Yoruba nchini Nigeria, ambapo alipewa wadhifa huo toka taasisi ijulikanayo kama Pan Yoruba Media Outlet Irohan Odua. Jina lake kamili ni Temitope Balogun Joshua, ila wengi wanamfahamu kama TB Joshua. Amezaliwa Juni 12 mwaka 1963 nchini Nigeria, na amekuwa kiongozi wa kanisa kubwa nchini Nigeria lijulikanalo kama The Synagogue Church of All Nations, ambapo kanisa hilo pia linaendesha kituo cha television cha Emmanuel TV. Kupitia kurasa za mitandao ya kijamii za TV hiyo ndipo taarifa za kifo cha mchungaji huyo zilipoanza na kuzusha taharuki kubwa miongoni mwa watu, huku wengi wakionekana kutoamini kabisa kama taarifa hizo zina ukweli. Hata hivyo, kurasa nyingine za vyombo vya habari vikubwa duniani navyo vimeripoti kifo cha kiongozi huyo wa kanisa la SCOAN. Itoshe tu kusema mwanga wa milele umpe e Bwana, na tukumbuke kwamba sote sisi ni mavumbi na mavumbini tutarejea.
Mungu ampokee kwa mapokeo mema TB Joshua. Amin.